Hey, mambo vipi? Welcome back to Learn Swahili with Victor. Today I'm gonna give you 10 Swahili sentences that you can use to express yourself. Karibu sana. Yeah, karibu sana, so that you can have these 10 Swahili sentences that you can use in expressing yourself. I'll be giving you these sentences every now and then so that you can know different Swahili sentences when you are expressing yourself with people who are speaking Swahili language. Here are some of the 10 simple Swahili sentences that you can use expressing yourself. Okay, this is part one. So getting part two, part three, part four, up to infinity. So you'll be getting different Swahili sentences that you'll be using in expressing yourself. Let's start with the today's sentences. Today's 10 Swahili sentences that you'll be using expressing yourself. One is this: Mimi ninaenda sokoni. Mimi ninaenda sokoni. I am going to the market. Mimi ninaenda sokoni. I am going to the market. Mimi means I am. Ninaenda, going to the market. To the market means sokoni. So mimi ninaenda, I am going sokoni, to the market. Mimi ninaenda, I am going sokoni, to the market. So you can say mimi ninaenda sokoni. Repeat after me. Mimi ninaenda sokoni. For the last time. Mimi ninaenda sokoni. The next one is mimi ninakunywa maji. Mimi ninakunywa maji. Maji means water. Maji means water. Ninakunywa, I'm drinking. Mimi ninakunywa maji. I'm drinking. Mimi is stand for I. Mimi ninakunywa maji. I am drinking water. So mimi ninakunywa is I am drinking. Also, you can say ninakunywa. You skip mimi, but this mimi will be represented by ni. Yeah. Okay. You can say mimi ninakunywa maji, or you can say ninakunywa maji. It's the same. Okay, because this mimi is represented by the word this one ni, prefix ni. Okay. Mimi ninakunywa maji. I am drinking water. Repeat after me. Mimi ninakunywa maji. Mimi ninakunywa maji. I am drinking water. Then there is mimi ninakula chakula. Mimi ninakula chakula. Chakula means food. Mimi ninakula, I am eating. Mimi ninakula, I am eating. Food, chakula. Okay, mimi ninakula chakula. Then sisi tunacheza mpira wa kikapu. Sisi tunacheza mpira wa kikapu. Mpira wa kikapu means basketball. Mpira wa kikapu means basketball. So tunacheza mpira, we are playing. Sisi is stand for we. Sisi tunacheza mpira, we are playing. Tunacheza, sisi tunacheza. We are playing. Mpira wa kikapu, basketball. So when you say tunacheza, cheza is play. Cheza is play. So say sisi tunacheza, we are playing basketball, mpira wa kikapu. Repeat after me. Sisi tunacheza mpira wa kikapu. We are playing basketball. Repeat after me. Sisi tunacheza mpira wa kikapu.
We are playing basketball. Okay. Then there is sisi tunaenda ufukweni. We are going to the beach. Ufukweni means to the beach. To the beach. Ufukweni. The word beach means ufukwe. Ufukwe, that is beach. The beach. That is ufukwe. So when you say to the beach, you add ni because you change it into adjective. Ufukweni, that is adjective, which is to the beach. Okay. Not adverb, sorry, adverb, not adjective, adverb. It's adverb, sorry. Adverb, ufukweni is adverb. Kielezi, ufukweni, to the beach. Sisi tunaenda ufukweni. Ufukweni stands for as adverb, which is to the beach. So sisi tunaenda ufukweni. We are going to the beach. You can see this is ufukwe. So they are staying, they're just resting at ufukweni. You see, to the beach. Okay. Sisi tunaenda uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege means the airport. The airport. Sisi tunaenda uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege means the airport. So we are going to the airport. Sisi tunaenda uwanja wa ndege. We are going to the airport. Sisi tunaenda uwanja wa ndege. We are going to the airport. Then this one. Je, unaweza kunipeleka kwenye kituo cha basi? Je, unaweza kunipeleka kwenye kituo cha basi? Kituo cha basi means bus station. Kituo cha basi means bus station. So someone say, je, unaweza kunipeleka kwenye kituo cha basi? Can you take me to the bus station? Je, unaweza? That is, can you? Je, unaweza? Can you? You see, unaweza. Je, unaweza? You see, read from here up here. From here up here. Je, unaweza? Je, unaweza? Can you? Je, unaweza? That is, can you? Then, kunipeleka, kunipeleka, to take me, kunipeleka, take me, kunipeleka, stand for take me, kwenye kituo cha basi, to the bus station, kwenye kituo cha basi, to the bus station, kwenye kituo cha basi, to the bus station. Je, unaweza? Can you kunipeleka? Take me kwenye kituo cha basi, to the bus station. So that I can say it, je, unaweza kunipeleka kwenye kituo cha basi? Je, unaweza kunipeleka kwenye kituo cha basi? Can you take me to the bus station? Okay, and this one. Mimi ninaenda dukani kununua maji na mkate. Mimi ninaenda dukani kununua maji na mkate. I am going to the shop or store. You can say shop or store to buy water and bread. I am going, that is mimi ninaenda. Enda is go. Enda, go. So I say mimi ninaenda. I am going to the store, dukani, or to the shop, dukani. Duka, duka is shop or store. So when you say to the shop, you add ni because you are going to the place. Okay? Say, mimi ninaenda dukani. I'm going to the shop to do what? To buy. Kununua. To buy. Kununua. To buy. Kununua. To buy what? Maji na mkate. Water and bread. I'm going to the shop to buy maji na mkate. To buy water and bread. Then next, mimi ninaenda Arusha wiki ijayo. Ninaenda Arusha wiki ijayo. I'm going to Arusha next week. Ninaenda Arusha wiki ijayo. I'm going to Arusha next week. Then the next one is a long sentence, but it's simple. Mimi na familia yangu tutaenda kutembea mbuga ya wanyama ya Saadani wiki ijayo. Mimi na familia yangu tutaenda kutembea mbuga ya wanyama ya Saadani wiki ijayo. My family and I will go to visit Saadani Game Reserve by next week. Mimi na familia yangu. My family and I. Mimi na familia yangu. My family and I. Tutaenda kutembea. Will go to visit. Tutaenda kutembea. Will go to visit. Mbuga ya wanyama ya Saadani. Saadani Game Reserve. Mbuga ya wanyama ya Saadani. Saadani Game Reserve. Wiki ijayo, by next week. Simple like that. I'm repeating. Mimi na familia yangu, my family and I. Tutaenda kutembea, we go to visit. Mbuga ya wanyama ya Saadani, Saadani Game Reserve. Wiki ijayo, by next week. Then let us repeat the whole sentence. Mimi na familia yangu, we are repeating the whole sentence now. Mimi na familia yangu tutaenda kutembea mbuga ya wanyama ya Saadani wiki ijayo. My family and I will go to visit Saadani Game Reserve by next week. Okay. Thank you for following my lesson, this lesson, just simple, 10 simple sentences that you can use in Swahili. Continue following me. Also, you can follow me in the Patreon page. Just select Swahili with Victor. You will check my lesson there. Then you can subscribe there. You can give me a tip, whatever you want. Thank you. Asante sana. Karibu tena. See you in the next lesson.